Nikiomba ruhusa kwa chairman niweze kufungua rasmi kikao chetu kwa sababu ya kuchunga wakati, na pia vile vile tukiendelea huku tukimsubiri guest of honor, mgeni wetu wa heshima ambao ni Sheikh Dor, tutamtarajia anytime ataingia, huku akituruhusu yeye sote katika klasi yetu tukiendelea, akija atupate tayari sisi tuko katika kuendelea insha Allah. Natumai yuko njiani katika kuja kujumuika na sisi hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo naona ni siku ya raha na furaha kwa taufiki tena nyingine Mwenyezi Mungu kutuafikia kukusanyika katika kawanda hili takatifu, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa min ajili ya mafunzo na kuelimishana katika future ya maisha yetu na misimamo ya dini yetu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki vijana wetu hawa wawe ni vijana wa kupigiwa mithali katika siku za mbeleni. Mwenyezi Mungu awajalie waja vijana wetu wote hawa wawe vijana waliosilihi, wawe ni vijana watakaofaulu katika mujtama na kutuongoza kesho katika siku za usoni. Seme amin. Tumeona mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor anaingia hapa, faliyatafadhal mashkuran maajura. Wanafunzi muchukue mfano, ukiingia msikitini kuna swala inaitwa tahiyatul. Kwa hivyo Sheikh anaswali tahiyatul masjid, huku sisi tukiendelea na yeye akiwa tayari ashatuunga katika hili tulilokuja nalo siku ya leo. Leo ni siku kuu ya klasi yetu katika mfumo wa siku hii ya leo kuulizana question and answer. Na kawaida wakati tukiuliza masala turudie zile kanuni zetu. Ukijibu mara ya kwanza huruhusiwi tena kujibu mara ya ngapi? Ya pili, mpaka kukosekane kabisa mwenye kujibu ndio utapewa mara ya pili. Suala likiulizwa utainua mkono, sio uinuke wewe mzima usimame, utakuwa unakosa nidhamu ya klasi yetu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama ni furaha kubwa leo tena kukutana katika kikao chetu hichi ambacho Mwenyezi Mungu alikitilia taufiki, ambapo kila Ijumaa huwa tukutana hapa inshallah. Na sina wakati mrefu ambao tutazungumza kwa sababu haya ambao yatakuja yataka wakati. Kwa hivyo sisi mgeni wetu Sheikh Dori amekuja na sisi tena leo hapa kututunuku, kuwa na sisi, kututia moyo na vile vile kuona juhudi yetu ambapo klasi yetu imeamsha watu mbali mbali katika hino dunia naweza kusema. Kwa hivyo bila ya kupoteza wakati, hawa tuna wageni leo, ndugu yangu huyu Sheikh Fahad kutoka Oman, leo tuko naye hapa, gharibu wetu ambaye tuko naye sisi hapa, pengine reference yake nikisema rafiki yake mkubwa Amitabh Bachchan huyu hapa. Kwa hivyo tuwakaribishe na ile slogan yetu ambapo hawa wageni wajue msimamo wetu ni msimamo gani. Bila kupoteza wakati, tuwape trial mwanzo, tuwape trial, na hakuna atakayenyamaza katika slogan yetu hii, manake ni mwamko wa Mwenyezi Mungu sisi kuwa tuko na Mwenyezi Mungu sisi hapa katika maeneo kama haya insha Allah. Subhanallah. Subhanallah. Mambo tayari Sheikh Dori, mambo tayari, mambo tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are. Here we are. Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved Prophet.
Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mambo tayari, Allahumma salli wa sallim. Haya, hapana, hakuna la kukausha damu, hakuna la kukausha damu insha Allah taala. Mambo tayari, mambo tayari. Tuanza na maswali yetu. Haya, Sheikh Dori, nafikiri mambo tayari ushaona. Bismillah. Swali ya kwanza, mtu aje atuambie maana yake. This is a usable world. If you don't use it in the right way, it is a cruel world. Sasa kazi gharibu mko nayo sasa. Sheikh Muhammad. Bismillah.
Suala lijibiwe, na furaha yangu imezidi katika klasi ya leo kwa sababu nimetembelewa na mashehe zangu, walimu waliokomaa katika East Africa, tukiwa na mudir wa Riyadh Lamu, kisha akawa mudir pia vile vile wa Markaz Al-Habib Saleh, Sheikh Abubakar Shakue ambaye mimi ni mwalimu wangu, na mashehe wote unawaona Mombasa, Nairobi ambao wamesoma Lamu wamesoma kwake, na pia vile vile akiwa amefuatana na Sheikh Mufti Ustadh Jaafar Sakiaf.
Mupishe uone.
Yani ina opportunities nyingi, lakini iwapo utaja kutumia opportunities hizo vibaya, utaja kutumia opportunity ya time vibaya, badala ya kwenda masomoni uko nje maskani, badala ya kutrain kama wewe ni mchezaji wa mpira, badala ya kutrain uko nje maskani na mambo kama haya, wafuatana na marafiki wabaya, iwapo wazazi wako nyumbani wanakulipia school fees na nini, utakuja utaishia pahali pabaya, utakuja utarukwa, balaa yatajazana, ndio utajua maana ya cruel world.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mashallah, naona suala limejibiwa ndivyo lilivyo na lipasavyo, kama alivyoridhika mpaka babu yuacheka, acheka acheke, amefurahika. Kwa hivyo mtoto huyu afaa atuzwe zawadi, na kwa kuwa nina walimu zangu hapa, naomba ruhusa kwa mgeni wa heshima anipe ruhusa niwape walimu zangu kwanza nafasi wawakabidhi wanafunzi kama hawa zawadi, alafu turudi umalizie uendelee inshallah. Naomba Ustadh Jaafar Said Ali Jamalul ambaye ni first cousin wa Sharif Muhdhari Khitami aje hapa amkabidhi mwanafunzi wetu kama huyo zawadi. Fali atafadhal. Bahasha kutoka kwa Muhammad Mubarak Shikeli na kutoka kwa mtu ameletea kwa Abu Shuraim shilingi 1500. Alafu pia vile vile tuko na bagi kutoka kwa Help Yatim na vitu kadhaa vilivyoko ndani. Zawadi zako zipokee kutoka kwa Sharif. Allahumma salli. Takbir. Jazakallahu khair Sheikh langu Ustadh Jaafar, barakallahu fik inshallah.
Nafikiri kijana ameijibu swali ni kuwa pale utakapokuwa na nafasi ya kuwa wewe utukue nafasi ile ya ujisomeshe, wakati ule ukautumia vibaya, hino dunia ndio utaikuta is a cruel world, haitakuwa na wewe hii dunia. Kwa hivyo swali ameipata vizuri sana. Swali ya pili, man kana yuridu hartha al-akhirata nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha wama lahu fil akhirati min nasibu. Aje mtu, tumeisoma hino aya siku za nyuma, aje atupe fasiri yake. Pita dakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Muhammad Ahmed. Ile swali Babu Ali aliuliza, ambaye anataka wema wa baadaye janna, basi Mungu atampa, Lakini mwingine akitaka wema wa dunia Mungu atampa, lakini kujua akienda mbele hatopata kitu.
Mbele ni wapi?
Akienda janna hatopata, akienda peponi, akienda akhera
Akenda akhera. Akenda akhera
hatopata kitu.
Atapata kitu. Mnamsikia vizuri eh? Kwa kuwa wewe wataka matunda ya hapa, ya tunda ya akhera, Mwenyezi Mungu atakupatia. Vile vile ya dunia Mungu atakupa vile vile, lakini akhera huna hesabu yoyote. Takbir!
Mashallah, tutakutarajia siku za usoni wewe uwe ni mufassirul Quran, utafsiri Qurani kama alivyotafsiri wanazuoni waliopita kina wanazuoni waliopita Abdullah Saleh Al-Farisi, na wewe uwe mfasiri wa Qurani. Semeni amin. Inshallah amepata jawabu na atakabidhiwa zawadi na mufti mwalimu wangu Ustadh Jaafar Sagaf ambaye yeye hufanya kazi pamoja na Sheikh Dor. Hao walimu wangu wote watatu wako bega kwa bega na Sheikh Dori katika chama cha Baraza la Maimamu CIPK. Mwenyezi Mungu awajaze khair. Shukran Mufti Sheikh Jaafar Sagaf, barakallahu fik. Shukran, shukran.
Swali inayofuata yasema ni swali ya Martin Luther King. The saddest thing during the funeral is not the death of the body, but the death of all your dreams. Sitairudia hiyo, pengine kama haikufahamika nirudie tena mara pili. The saddest thing during the funeral is not the death of the body, but the death of all your dreams.
Fuad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana ya hii quote ni kwamba wakati sote tuko hai, kila mtu ana goal zake, ana dream zake iweza kuachieve, lakini pale utakapofariki zile goal zako hata kama bado unazo, lakini hauwezi kuziachieve, ushafariki. Hii ni proof kwamba twafaa tutumie uhai wetu. Kama wewe ni mwanafunzi, goal zako ni kupass, kwa hivyo wafaa usome kwa bidii ili ufaulu. Watu wazima nao wenda kazini, goal zao wana goals wataka kuachieve, kama ni kununua property ama kujenga nyumba, assets. Na mamama pia wana goal zao, watakawalea watoto wao watoto wema, kama ni kuingia misikitini wataswalisha, ambao ni generation itakayokuja baada ya wazee wetu kutangulia. Shukran.
Takbir! Haya, nifahamishe pengine vizuri zaidi. Hakuna msiba wewe pale ushafariki, hakuna msiba ambao ni msiba mkubwa kuliko kuukosa ule mwili. Kama wewe ulikuwa na dreams zako, ulikuwa wataka uwe mtu fulani kadhaa, daktari, pilot, wewe ukawa hukuutumia wakati ule, wewe ukafa na zile dreams zote pamoja. Huo ndio msiba kuliko kuukosa mwili wako. Kwa hivyo hili ndilo jambo ambalo this is the message huwa tunawafundisha vijana. Kwa hivyo takbir amepata kijana wetu huyu Masudi.
Takbir. Fuadi, umejishindia bahasha na begi. Si utabeba laptop, utabeba nini? Naona amestahili kupewa bahasha hii na mudiri wangu Al-Sheikh Al-Ustadh Abu Bakar Shekue, mudir wa Riyadha, kisha baadaye akawa mudir wa Markazul Habib Saleh. Shekhe langu falyatafadhal umkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi zake. Jazakallahu khair shekhe langu. Takbir.
Wiki jana, wiki iliyopita tulikuwako na wakili hapa Ali Amir Swaleh, akatuelezea, alizungumza habari ya failure, akatuambia when the answer is no, that is where you get excited. Nani atakuja atupe kielelezo chake? When the answer is no, that is where you get excited.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilo swali aliouliza babu, when the answer is no, that's when you get excited, yamaanisha yani ukiifeli ndo hapo wasikia yani wapata ile morali ya kujaribu kupass hiyo next time.
Takbir! Pale utakapopata D, pale ndio get excited, wasema ilikuwaje mimi nikapata maksi hii, sasa lazima nigeuze hiyo. When the answer is no, excitement iweko hapo sasa. Takbir! Aya, bismillah.
Mashallah, naona imejibiwa suala ipasavyo. Tutamuomba bila taklif mgeni wetu aliotutembelea leo kutoka Oman, Sheikh Fahad, aje ambariki, ampatie zawadi mwanafunzi wetu kama huu. Tumetasharraf kwa hudhuri yako na Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Jazakallahu khair, falyatafaddal. Haya yote twafanya baada ya kupewa ruhusa na mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor kuturuhusu tuwakaribishe hawa wawili watatu watangulie, kisha yeye ndio atubarikie sote inshallah. Tayib, shukran.
Mtaka mmoja wetu asome aya tatu za surati Dahr, aya tatu za surati Dahr.
Anza mwanzo na yote.
Za kwanza, aya za kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Bachu.
Tayib.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi fajalnahu samian basira. Inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Inna atadna. Tatu. Tatu.
Tayib. Takbir. Tungalipata msomi hapa na sauti ile nyembamba laini maridadi kama Sudaisi, tungefurahika sana, lakini mashallah ameisoma pia vizuri, jazahullahu khair. Tungeomba akabidhiwe zawadi zake na aliyemchegua ambao ni spika wetu hapa, aliyororomesha hii klasi hapa kwa kututajia mambo mengi ya India huko. Leo hapa kuna mgeni wa India hapa, kila mtu akimuona huona kama ashafika India. Babu Ali paka akimuona umuita Amitabh Bachchan. Kwa hiyo mashallah, jazakallahu khair. Na ni kijana wa boxing huu, ni mmoja katika wanafunzi wa boxing kwa Omi the Kids, kijana wa boxing kwa Omi the Kids, mashallah, jazakallahu khair. Takbir.
Msimsahau mgeni heshima. Tutarudia klasi iliyopita regarding failure. Alikuwa tena Ali Amir Swaleh hapa akatupa quote inayosema failure is an event, is not a person.
Nieleze.
Nieleza, tupe maana yake, tupe kielelezo chake. Na kama una
Assalamu alaykum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yahya Aktham. Swali alilouliza babu, Anasema nieleze ile quote iliyosema "Failure is an event, it is not a person." Quote hiyo inamaanisha kuwa failure hata ukiwa ni mtu gani itakupata lazima. Mtume pia sallallahu alaihi wasallam wakati walingania dini alivyokwenda Taif pia alifeli, lakini mwisho akashinda. Sasa mtu akifeli watu wataona nzuka lile, lakini hiyo ni event kila mtu atapitia. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mashallah. Takbir. Mimi mmesikia raha sana kwa sababu huyu kwanza ni mwanafunzi wangu wa Madrasatul Mandhry. Kisha pia hapa naona babu misuli iko moto moto, hakuna anayekuja hapa akakosa. Masuala swala la nane hili, kila anaokuja twende ashachukua. Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Tayib, ningependa zawadi hizi akabidhiwe na mgeni wetu ambaye hatumpati kwa kawaida, yeye huwa yuko safari mara nyingi. Sheikh Othman nimemuona pale nyuma, naona ametupotea. Kwa hivyo inshallah ningeomba Omi ukamilishe inshallah kumpatia zawadi. Tafadhal Omi, kamilisha kumpatia zawadi inshallah, ambaye ni jirani yake, ni mwanafunzi wake pia katika boxing. Uenda boxing wewe? Fanya uende boxing. Takbir.
Bwana Mtume Allahumma salli wa sallim alayhi, katika vita vya Uhud, baada vita kumalizika, aliwaita maswahaba akawaeleza kwa kuwa vita ambavyo tayari wamemaliza vita vya Uhud, kuna vita vikubwa zaidi mbeleni ambapo watakuja muwavikabili wale maswahaba. Ni vita gani hivyo ambavyo amekusudia Bwana Mtume?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Muhammad Salim. Swali alilouliza Ustadh Babu Ali hapa ni baada ya wale maswahaba kurudi katika jihadi ya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kuwa tushatoka katika jihad ndogo, sasa tuingia katika jihad kubwa ambayo ni jihadun nafs, watu kupigana na nafsi zao.
Takbir!
Mashallah, mashallah. Jihadun, jihadun, hapa ndio tulipo. Wewe kama huishindi nafsi yako husomi, kama huishindi nafsi yako hufiki kokote, utabakia vile vile ulivyo mpaka upigane na jihadun nafsi. Sasa hapa ndio twarudi baada ya kutanguliwa kupeana zawadi na waliokaa katika viti vya mbele kuwakilisha maratibu wetu wote, twaomba radhi, twarudi kwa mstahili wa siku hii ya leo, guest wetu of honor Sheikh Muhammad Dor ndiye atakaye mkabidhi rasmi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi shekhe wetu, ampe umri tawili, ampe afya inshallah. Hapo hapo tu shekhe, hapo hapo inshallah, hapo hapo. Mashaallah. Allahu takbir, takbir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu asema katika aya moja inayosema ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Aje aseme iko katika sura gani?
Hebu isome kisha useme bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zaid Usama. Hiyo swali aliuliza Babu Ali iko kwenye Suratul Luqman.
Takbir.
Hebu isome hiyo aya.
Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samai au fil ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir.
Mashaallah.
Mashaallah, takbir.
Takbir.
Huyu mtoto amejibu suala maridadi kwa upole, kwa utaratibu safi kabisa, na kwa kuwa limejibiwa hivi lilivyojibiwa, mstahili mgeni wetu wa heshima Sheikh Dora asema zawadi zake huyu apewe na Maalim Muhsin.
Nakaisoma.
Maalim Muhsin, faliyatafadhal, umechaguliwa na mgeni wa heshima, umebahatikiwa leo Maalim. Maalim, na bahati yako bwana. Sheikh Ali alijomba usililie bahati ya Maalim Muhsin. Takbir, takbir. Mashaallah, mashaallah. Jazakallahu khair Maalim Muhsin, Allah akuhifadhi ya Rabbi. Tayib, endelee.
Endelee sasa.
Sasa usukani nimeatiwa mimi. Suala langu la kwanza katika klasi nilizofundisha mimi, mwakumbuka hapa nilikuwa na klasi ngapi? Mbili, si ndio? Suala la kwanza katika Qur'an kuna aya moja wanazuoni wa tafsirul Qur'an wanaiita ayatur raja, aya ya matarajio. Wanazuoni wa tafsirul Qur'an hiyo aya wanaiita ayatur raja, aya ya matarajio. Ayatur raja, aya ya matarajio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Azim Saad. Hiyo aya Ayatul Raja ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a inna Allaha ghafurur rahim. Sadaqallahul azim.
Mashaallah, Khalil Saad ni mwanafunzi katika madrasa yetu Madrasatul Mandhry, na aya ameisoma vizuri kabisa mardadi, sauti imenikumbusha ule imamu wa Maka. Mashaallah, takbir. Naona utakabidhiwa zawadi na mstahili wetu, mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor, jazakallahu khair. Takbir. Suala la pili katika klasi nilizofundisha mimi, katika tarehe ya mitume kuna mitume watatu. Nilitoa tarehe ya mitume, kuna mitume watatu waliofanya hijra, walihama, yani kama alivyofanya hijra kuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe mwanafunzi, tutajie majina ya hao mitume watatu wote, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Naam. Saleh. Mitume wote watatu waliofanya hijra walifanya hijra kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijra haikuanza kwa Bwana Mtume. Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jibu aliuliza ni Muhammad Ibrahim Musa.
Muhammad Ibrahim
Isa Musa.
Muhammad Ibrahim Musa. Kabla ya Mtume Muhammad, Mtume Muhammad hayuko, mtoe.
Yusuf.
Nyinyi hamuhusiki, ni huyu.
Nuh.
Tumpe nafasi yake. Anza tena, Musa na nani?
Musa, Ibrahim, Nuh,
Ibrahim, Nuh. Musa, Ibrahim na Nuh.
Hud.
Takbir. Nabii Allah Musa na Nuh na Ibrahim. Amebabaika, ameogopa, lakini suala amelipata. Kwa hivyo mstahili mgeni wetu wa heshima, tafadhali tutakuomba Mkabidhi, atetemeka mpaka sasa, angalia. Sasa nenda katufurahi sasa, ushapata bahasha, ushapata bahasha, usitetemeke tena. Takbir! Mashaallah, mashaallah. Watoto wanajua, lakini ni ile kubaba, wana hofu. Sasa paka kidogo tuwaangalie inshallah. Suala la tatu katika masala ya hijra, manake klasi zangu zilikuwa zaambatana na hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wote walihama wakafanya hijra kwa siri, isipokuwa swahaba mmoja peke yake alihama wazi wazi, Abdul Qadir. Takbir! Naona hilo ni bwerere, lakini mashaallah, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Qadir Muhammad. Na jibu la hilo swali ni Saidina Umar.
Sayyidina Umar na takbir, takbir!
Umar bin al-Khattab.
Mashaallah, mstahili wetu, mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor, mtoto huyu ameweza kulijibu swala vizuri. Unaona paka Sheikh Dor anafurahika pale, anatabassam Sheikh Dori, mashaallah. Takbir! Allahu akbar. Nimalize swala langu la mwisho, masala yangu ni manne tu, masala yangu ni manne. La mwisho ni kwamba katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuonyesha katika hijra yake mama mmoja miujiza. Katika hijra yake Mtume alimuonyesha mama mmoja miujiza. Je, huyu mama ni nani? Anaitwaje mama? Alafu na ni miujiza gani? Tutajie miujiza na jina la mama. Omar, ni miujiza gani na mama aitwaje? Takbir. Kuna mmoja nasikia asema naomba akose njibu mimi. Omar, haya wengine wakuombea wakose hapa. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo mama yaitwa Umu Ma'bad.
Na miujiza gani?
Miujiza aliyomuonesha ni mbuzi alitoa maziwa.
Vipi, tuelezee kidogo, wewe ni mkubwa bwana.
Huyo mbuzi alikuwa yani maziwa yake hayatoki, na sasa alipokuja Mtume maziwa yakatoka mengi.
Tamuomba ruhusa mudiri wangu nipitishe ama nipitishe? Basi mudiri wangu anaambia iko sawa. Mudiri wangu Ustadh Abubakar Shakua anaambia liko sawa na uko sawa, lakini ameteteka katika maelezo fasaha, amekosa ufasaha wa kueleza. Takbir. Sheikh Dor, mgeni wetu wa heshima mstahili Sheikh Dor, mkabidhi mwanafunzi wetu zawadi. Takbir. Hebu niwaulize kabla sijampatia chairman wangu Babu Ali microphone, ni raha si raha? Karibu bwana chairman.
Haya, katika masomo yetu ya nyuma, katika kujijua wewe ni mtu wa aina gani, ukiwa tunazungumzia ndani yako uko vipi, tukasema swali ni kuwa the biggest enemy you will ever face in your life is who?
Keti ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saleh Abdul Qadir, na hiyo swali ambayo babu Ali aliuliza ni the fear that you have to is yourself.
Takbir! The biggest enemy.
Nyinyi mmelisikia hilo jawabu? Swala Babu Ali aliuliza. Takbir. Mwambie hawa watoto hawa, umeona hawa wanajua mambo mingi, lakini ile uoga uoga tu ndio. Takbir.
Huyu pia ni mwanafunzi wetu wa Madrasatul Mandhry. Mashallah, umejibu jawabu vizuri. Mstahili wetu, mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor, mkabidhi bahasha yake ya shilingi 1500 na bagi ambayo imebeba zawadi mbalimbali ndani ya bagi kama hilo. Chunga bagi yako, mabagi yote yamefanana, isije ukatuambia kwamba bagi langu limeenda, hili ndo langu na langu na la mwenzako liko wapi. Chunga bagi yako vizuri.
Swali ambayo inafuata, tulikuwa na wakili Advocate Saleh Amir akatoa principles tatu za success. Tunataka uje uzieleze those three principles. Ukiwa wataka faulu kimaisha, hizi principle tatu uwe utakuwa nazo. Ni principles gani?
Huyu anayetukuitia watoto aitwaje huyu? Huyu anaita pacha.
Okay, Muhammad Ghalib.
Muhammad
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ayman Isa. Swali alilouliza babu, principles alizotoa tatu Saleh ni one, you start; two, you like ya pili ni consistency, alafu ya tatu ni belief, faith.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Mashallah, amezitaja zote kwa namna ya kujirembesha rembesha na kubembea mbele ya mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor. Mkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Takbir. Tayib.
Quote ambayo yafuata, he who has a why to live for can bear with any how. Uje utufahamishe hapa. He who has a why to live for can bear with any how. Yule mnyuma kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdallah Saad. Hiyo swala liliuliza babu, jibu lake ni mtu ambaye ana malengo yake yataka kuyafanya akafanya bidii atayapata.
Bado hujakamilisha, hujaikamilisha bado. Ya kwanza umepata. He who has a why to live for can bear with any how.
Yule ambaye ana malengo yake yuweza kupambana na shida zozote ili apate malengo yake.
Takbir! Yule ambaye ana malengo, ana career au ana ambition, yeye ameiweka atakaitekeleza, basi shida yoyote yuko tayari kupambana nazo. Kwa hivyo haya ndio, this is the message. Takbir!
Mashallah, naona suala limejibiwa vizuri, amestahili kupewa zawadi mstahili wetu, mgeni wetu wa heshima katika siku hii yetu ya leo, Sheikh Muhammad Dor, jazakallahu khair, mkabidhi mwanafunzi wetu zawadi. Pia tunawashukuru kina Sheikh Salim Al-Maawi na Mahmud Jahadhmi wanatuaga pale wakielekea harusini na Omar Saleh na wengineo. Mwenyezi Mungu awajaze khairi kwa hudhuri yenu. Asanteni sana Sheikh Mahmud Jahadhmi. Sallu ala nabi. Allahumma salli. Tayib.
Aya, ntaka uje uimalize aya hino ambayo nitaianza mimi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Sema jina mwanzo aina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayman Said Ali. Ilo jawabu swali babu alouliza, yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja Allahu anbatakum wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma.
Wallah. Tayeb, jazakallah. Jazakallahu khair. Umesikia hiyo thumma ya mwisho? Thumma. Takbir. Hawa kuna watoto wengine hapa wanayajua haya masala vizuri sana, lakini pengine hata kuinua mkono wengine wana ile uoga, lakini masala yote unaona hakuna suala limekoseka mpaka sasa hivi. Mstahili wetu, mgeni wetu wa heshima siku ya leo Sheikh Muhammad Dor, tutakuomba mkabidhi mwanafunzi wetu kama huyu zawadi. Takbir. Takbir.
Klasi iliyopita ya Advocate Ali Amir Swaleh alitoa koti yake ina kielelezo inasema failure does not apologize. Ndo utupe sababu kwa nini failure does not apologize. Sema jina mwanzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Islam. Swali aliyoulizwa babu yangu nasema, ukifeli haina kuomba msamaha, ukifeli ndo umefeli,
Kwa nini? Kwa nini hai failure does not apologize? Kwa nini?
kwa sababu ukifeli hauwezi ukarejelea. Ukifeli ndo umefeli, huwezi tena omba msamaha kwa sababu
Haya, saidiwe.
umetaka mwenyewe kufeli, kwa sababu umetaka mwenyewe kufeli.
Si bado bado.
Naam. Naam. Naona wakati wake umekuwa umeisha. Tupe mwingine. Tafadhali.
Mwambie huku mbele haangalia, anaangalia sana.
Hizi laini za mbele pia ziandikwe. Mbele, katikati, nyuma.
Swali lilouliza ni
Sema jina lako mwanzo.
jina langu ni Mathil Ahmed. Swali liloulizwa ni ukifeli si apologize, ni choice yako mwenyewe,
Okay, haya, tusaidie.
ni your choice.
Bado bado. Failure does not apologize.
Tutaomba suala liregelewe tena. Bismillah.
Failure does not apologize kwa sababu halikutaki msamaha, kwa sababu niwaambie, niseme kabisa eh? Manake hawajajua bado,
Okay, waelezee basi itakuisha.
basi sasa itakuwa ishapita.
Kwa sababu ina mafunzo inataka kukupa wewe. Kwa hivyo haitaki msamaha. Ile kuanguka ukapata D ina mafunzo yataka kukupa, haitaki kutaka msamaha. Kwa hivyo hiyo ndio jawabu yake. Kwa hivyo tuna maswali ambapo swali linalofuata ni swali la Sheikh Omar. Tulikuwa naye wiki mbili zilizopita hapa, tuko naye hapa. Sote tumeumbwa magenius. Eleza katika Qur'ani aya inayosema kwa kuwa wewe you are a genius. Haya, nani atajaribu hapo? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Yakub Ahmad. Swali alouliza babu ni laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim
Takbir. Maliza alafu.
thumma radadnahu asfala safilin
Mashaallah, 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 tabarak.
illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun wama yukadhibuka ba'du fi din alaysa Allahu biahkamil hakimin.
Takbir. Amelijibu suala vizuri na imefurahisha alivyojibu kiasi, na naona aliyefurahi zaidi ni aloketi laini ya mwisho, kiti cha mwisho, mwangalie paka meno yake na yaona. Takbir! Allah. Haya, nafikiri huyo hatuna haja ya kumtaja, nyinyi wote mshamjua, mmemjua? Haya, inshallah. Chairman wetu katika mheshimiwa wetu katika klasi hii yetu ya leo, mgeni wetu wa heshima, umkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Takbir! Takbir. Inshallah time zimefika na Sheikh Dori mgeni wetu wa heshima ataka kwenda harusini. Tutauliza suala la mwisho kupitia mwongozo wa chairman wetu, na suala hili la mwisho baada ya kuulizwa tutapata kalima kutoka kwa Sheikh Dor, na inshallah na mmoja katika walimu zangu walionitembelea leo hapa atatupatia moja mawili inshallah, alafu tuadhini tuswali, na baada ya swala tutakwenda pale kwa holi tuweze kupata tabaruku iliyoandaliwa.
Swali ya mwisho, what is the difference between wishing, hoping and burning desire? Mambo matatu haya tofauti yake nini?
Kwa majina naitwa Abdallah Abubakar. The answer is wishing ni matamani na
Hoping,
hoping ni matarajio na
burning desire.
burning desire ni
Haya, jibu zote tatu, tukue begi na bahasha. Haya, mtu amsaidie shauri ya wakati.
Haya, tupe mwingine ambaye atamsaidia, alafu zawadi tutaamuliwa na mgeni wetu wa heshima, tuwape nini? Takbir! Mashaallah, mashaallah. Kwa majina?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdallah Muhammad.
Ngojeni. What is the difference between wishing,
Wishing yamaanisha kutamania kitu, matamanio, kutarajia kitu.
hoping na burning desire?
Burning desire.
Yote tushasomesha haya.
Yani.
Haya, bila.
Naam, naona Twamkaribisha mwingine asaidie juu ya kujibu hili swala la mwisho. Hili la mwisho kweli, hili ni la mwisho kweli, maanake kila mtu anaongeza speed. Usichangae akaja na wanne hapo. Takbir.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamis. Ya wishing ni kutamani kitu. Hoping ni kutarajia kitu.
Burning desire.
Ni kutaka kitu kwa lazima.
Kuna kitu ile burning desire, tume slogan yetu yasema nini? Isa do or die. Let come what may. It's not over until we win. Ndio burning desire hiyo.
Ni kupigania kitu kama kitu. Hiyo kitu akitaka ni wafaa kupigania.
Sasa watagawanya bahasha moja tatu, watu watatu hao. Bahasha moja.
Tayeb. Anasema hapa hii zawadi kuna bahasha, kuna na bagi.
Sasa
Mimi ningeona tuwape kitu kimoja kimoja, ima tuwape bahasha moja moja wote au tuwape bagi moja moja wote.
basi bagi maliza, ndio tatu hizo.
Bagi tatu zimebaki na wao ni watatu. Alikuwa amepanga hawa ahibalinasi, amepanga ona, wewe zimebaki bagi tatu, kwa hiyo tutukue zile bagi tatu sisi, kila mmoja yake. Takbir! Inshallah. Inshallah, mstahili wetu mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor katika siku hii yetu ya leo kwa question and answer kwa wanafunzi, anatuhatimishia suala la mwisho kuwakadimishia watoto wetu hawa zawadi. Jazakallahu khair Sheikh Dor, jazakallahu khair. Zunguka huku, zunguka huku. Tayib. Takbir. Naona tumemaliza masuala na tupate kalima kutoka kwa mgeni wetu wa heshima Sheikh Dor Babu Ali, unayestahili kumkabidhi na kumkaribisha ni wewe. Jazakallah.
Sheikh Dor, bismillah, tafadhal. Karibu karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nasta'inu wa nastaghfiruh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd.
Kojeni kidogo.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika hafla hizi ambazo ni za baraka, siku ya khairi, na sisi kama baraza la maimamu kuonesha kama tunamtambua Sheikh Babu Ali, hafla yetu ya mwisho tulioalika mashabab wavulana na wanawake 150, yeye ndiye alikuwa akiwa lecture kwenye masomo kama haya ambayo yuwapa nyinyi mara kwa mara, kuonesha ya kwamba hadhi yake, kazi yake imefika mbali kwa ummati Muhammad hapa kwetu. Na leo ni furaha kuona kwamba viongozi wenzangu wa kutoka Lamu tuna maustadh Jafar wawili na wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa Lamu CIPK Sheikh Abubakar Shekue, Ustadh Jafar mmoja mkono wangu wa kulia, yeye ndio treasurer, na Ustadh Jafar mkono wangu wa shoto ni kwenye wale wanaoozesha. Mwenyezi Mungu awajalie huko walipotoka na watakapokwenda wafike salama inshallah. Kwa sababu ya wakati, baraza la maimamu litatoa scholarship 5 kupitia kwa CEO, director, chairman. Cheo chake manake hatujui tumpe kipi Sheikh Babu Ali. Atatagulia wanafunzi 5 ambao tutawapeleka waende wakasome kwa mwezi mmoja masomo ya kompyuta, waweze kutukua daraja ya juu zaidi, na ikiwa watapasi tutawapeleka tena na mwezi wa pili inshallah.
Hao wote watano yeye ndio atakayetupa majina yao na tutamwambia watakwenda college gani, waende wakaanze inshallah, hata kama ni tarehe 1 au tarehe 2 ya mwezi unaokuja. Basi kwa sababu ya hii hali yangu pia sijisikii uzuri, lakini kumvunda Babu huwa ni jambo zito sana, kama yeye ambavyo hapendi kuvunda walishi wa baraza la maimamu, na mimi nimejizoazoa mpaka nikafika hapa alhamdulillah. Kama nimekuja kwa kuchelewa, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu kama nimewahi kufika na kuhudhuria jambo la kheri kama hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia yeye na wenzake wote na maimamu wetu na mashekhe wetu walio hapa na maustadhi wao na wazazi wenu. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na muweze kufaulu, na tutaraji kwamba idadi itazidi kwa sababu ya matokeo yanaonekaniwa hivi sasa. Ustadh Mahmud wa Kisauni ameomba kwamba Sheikh Babu aende akafungue branch msikiti wake Changamwe, wataka branch huko kwao, Likoni wataka branch huko kwao, yote kutokana na juhudi na bidii zake yeye na walimu wake hapa na maimamu tulionao na nyinyi wanafunzi na wazazi wenu. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri inshallah. Jazakumullah khairan wa khairan jaza.
Mudiri.
Bismillah.
Ahsanta, Allah ajalie katika mizani ya hasanati zako Sheikh wetu, kiongozi wetu Sheikh Dor. Na scholarship tano hizo ziko katika dhamana ya chairman wetu Babu Ali, na yeye atazituja mpaka hakikisha hizo scholarship zimeweza kuwa succeed inshallah. Na nimepewa nafasi baada ya kumaliza Sheikh Dor ambaye anakimbilia harusi na ashatuaga na tushaeleza kuanzia mwanzo, na sasa tutamkabidhi mudir wa Riyadha Lamu, alikuwa mudiri wa Riyadha pia baadaye akawa mudiri wa Markaz Al-Habib Saleh ambaye ni mwalimu wetu, na sasa hivi pia ni chairman wa CIPK Lamu County, Al-Ustadh Sheikhuna Al-Mubajjal Al-Mu'azzam Al-Musharraf Al-Mukarram Al-Sheikh Abu Bakar Shekue, falyatafadhal kwa dakika chache zilizobakia tuadhini tuweze kuswali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi abadan sarmada wa ba'd. Ni furaha kubwa kuona wakati ma baina almaghribi wal isha yafalu Allahu ma yasha, wazee na vijana wamekusanyika kwa ajili ya ilmu. Hii ni baraka kubwa kwa wasimamizi, walimu na waandalizi wa mambo kama haya, na Mwenyezi Mungu atayatilia taufiki mambo kama haya yaweze kuendelea zaidi na zaidi na zaidi. Natoa wasia mfupi kwenu nyinyi vijana mlioko hapa msikitini. Waarabu wana msemo wasema, alilmu fi sighari kanaqshi fil hajari, elimu ukiifundisha udogoni, basi ile elimu mfano wake ambao kwamba umeifundisha ukiwa mdogo ni kama kuchonga kwenye jiwe. Waarabu hawakutuambia alilmu fil kibari, alilmu fi sighari. Kwa sababu gani? Kwa sababu akili zenu watoto wadogo ni tofauti na akili za wazee, watu wazima. Nyinyi hamuna majukumu kama walionao watu wazima. Nani katika nyinyi ambaye kwamba ameoa? Huko katika wale waliojibu na ambao kwamba hawakujibu, kuna mtu ana mke? Kuna mtu ana watoto? Kuna mtu ambaye kwamba ana nyumba lazima asimamie, apike chakula na hiki na kile? Kuna mtu ana mwanafunzi humsomesha? Kwa hivyo nyinyi kushika ni mahala penu, ni kama simaku, ni kuzitumia zile akili zenu katika mambo kama haya ya kiilmu, ya kupata maalumati na maarifa mbalimbali, mkaweza kuelimika. Kwa sababu mkishakuwa ni wazee mtakuwa mna majukumu mbalimbali. Sasa zile akili huwa zimechoka na ina mambo mingi, si kama nyinyi ambao kwamba akili zenu zaweza kushika mia kwa mia katika yale mafundisho ambayo kwamba mmezoyapata. Na inshallah Mwenyezi Mungu atawafikia kila la kheri, awaepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi ni katika wale vijana mabarobaro ambao kwamba waliobashiriwa mazuri Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake maarufu, washabun nashaa fi ibadati rabbih, katika mabarobaro wenye kuwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni barobaro ambaye ameinukia katika mambo kama haya ya kielimu, ya kukaa msikitini, ya kusoma Qur'ani, ya kupata maarifa, ya kuheshimu wazee, ya kuheshimu walimu, na Mwenyezi Mungu atawafikia kila la zuri, kila zuri awape na kila shari awaepushie, awape ilmu yenye manufaa, yenye kutoa matunda. Leo wanafunzi, kesho mwe ni ulama na wanavyuoni wenye kutoa madarasa na wadhi na maprofesa na madokta na kila fani mwe mutaipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Dua. Inshallah naona tumemaliza na tumeamrishwa hapa na chairman wangu Babu Ali tupewe dua na Mufti Ustadh Jaafar Sagiaf atukamilishie kikao chetu kwa siku hii ya leo kwa dua. Inshallah Ustadh Jaafar, mwalimu wangu, tukamilishie kwa dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa hab lana ya wahhab ilman wa hikmatan walirrizqi ya razzaq wasi' wa jud lana. Wa hab lana ya wahhab ilman wa hikmatan walirrizqi ya razzaq wasi' wa jud lana. Wa hab lana ya wahhab ilman wa hikmatan walirrizqi ya razzaq wasi' wa jud lana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.